Usiache kusubscribe, kushare, kulike na comment. Anuari Online TV.
Saum kwa kifupi, sitokuwa katika riziki na hilo mtakuombeni mniwe radhi. Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia katika Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Mimi nitasimama hapa kama kutiba ala alladhina min qablikum. Tutasoma hapa kwa mukhtasar. Mwenyezi Mungu amemwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam awaambie walioamini, kutiba alaikumus siyam, mmelazimishwa kufunga. Na neno alkitab kwa watu waliosoma somo la usulul fiqhi, wao wanakubali, wanasema ni siyaghun ma tufiduhu siyaghul amri. Likija neno kutiba au alkitab ni katika maneno ambayo yakitamkwa yanaonyesha kwamba jambo hilo ni lazima, kama vile neno fardhin na neno katbun, au bitasrihi siyaghil amri, au kwa kuliweka wazi neno la kuamrisha, kama vile Allah subhanahu wa ta'ala akasema amurukum, tayari ni amri hiyo. Sasa Allah aliposema kutiba, mmelazimishwa, lakini tunaposoma kama kutiba ndio tunachotaka tusome, tumelazimishwa kama walivyolazimishwa alladhina min qablikum, wale ambao waliokuwa kabla yenu. Kwa hiyo neno likija kutiba bimaana furidha alaikum au umira alaikum. Tumesema tutasoma kama walivyolazimishwa waliokuwa kabla yetu. Turejee Qur'ani, surati Al-A'raf aya ya 142 tupate mfano. Kwa wale wenye misahafu, kama tutakwenda wrong kidogo katika kutaja nambari basi mtanikumbusha, lakini A'rafi 142 Allah subhanahu wa ta'ala anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa wa'adna Musa 30 laylatan fa atmamnaha wa atmamnaha, kuna wao, wa atmamnaha bi'ashrin fatamma miqatu rabbih 40 layla. Wa wa'adna Musa 30 laylatan, Mwenyezi Mungu anasema tulimpa ahadi Musa ya siku 30. Wa wa'adna Musa 30 laylatan, tulimpa ahadi Musa ya siku 30. Wa atmamnaha bi'ashrin, lakini tukamuongeza huyu Musa siku 10. Fatamma miqatu rabbihi 40 laila, ikatimia ahadi ya Mola wako kupewa siku 40. Katika history wengi sisi tunafahamu, katika moja ya maajabu makubwa aliyofanyiwa Nabiyullahi Musa na Allah subhanahu wa ta'ala ni kuvushwa katika bahari ya Sham wakati akifukuzwa na Farao. Qur'ani inasema falamma taraa alfiatani qala ashabu Musa inna lamudrakun qala kalla inna ma'iya rabbi sayahdin. Wakati Musa anafukuzwa na Firaun, ikafika sehemu mbele kuna bahari, Hakuna pa kupita. Qala ashabu Musa, watu wa Musa wakamwambia Musa, inna la mudrakun, Musa umetudanganya, kwa hali hii tumekamatwa. Firauni yule anakuja na jeshi lake. Qala kalla, Musa akawaambia hatukamatwi. Inna ma'iya rabbi sayahdini, mimi ninaye Mola wangu ataniongoza. Kwa nini dhamiri Nabiyullahi Musa kaipeleka kwake? Hakusema inna ma'ana rabbana sayahdina, kwa sababu tayari wale watu katika jambo la kumkimbia Firauni imani zao zilikuwa zimekwisha toweka, zimekwisha yumba. Akaona hawa hatuko nao pamoja, imani yao shabaki ndogo hawa. Sasa Musa anawaambia kalla, sivyo mnavyofikiri, inna ma'iya rabbi sayahdini, niko na Mola wangu ataniongoza nifanye nini. Ndiyo amri ya kuipiga bahari kwa fimbo yake ikafuata. Fakana kullu firqin katawdi alazim, kila upande mmoja ukawa kama vile mlima mrefu sana. Yale maji yalipoachia, Nabiyullahi Musa alayhi salam akapita, kama Qur'ani inavyosema, wajawazna bibani Israila albahra, tukawavusha wana wa Israil baharini. Faatau ala qaumin yaakifuna ala asnamin lahum. Mungu anawakumbusha tena watu wajue matatizo ya Bani Israil. Wakafika wakawakuta watu yaakufunan, yani wanafanya itikafu kuabudu, ala asnamin lahum, wanaabudia masanamu. Yani kule wamevushwa katika bahari ya Sham, wanavuka ile bahari wanawakuta watu wanaabudu masanamu. Qalu ya Musa, wakaanzisha lingine tena hapa, wakasema ewe Musa, ij'al lana ilahan kama lahum aliha. Si unaona Musa, wewe bwana tunakuona unazunguka sana, tufanyie na sisi kama hawa jamaa. Yani kule wamefanyiwa maajabu makubwa ya kuvushwa katika bahari, wameona haitoshi, wanakuta sanamu wanalitamani. Ij'al lana ilahan kama lahum aliha. Nabiyullahi Musa anasema, akawaambia innakum qaumun tajhalun, nyie watu mbona wapuuzi namna hii? Tumewatoeni hapo hamna muda mrefu, leo mnasema tukutengenezeni sanamu. Mwisho Nabiyullahi Musa, Qur'ani inamnukuu anasema inna haulai mutabbarun, haya wanayoyaabudu haya yote yataondoka haya, kama Qur'ani inavyoripoti, kullu man alaiha fanin wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Inna haulai mutabbarun, haya wanayoyaabudu hawa yatatoweka, msishughulike nayo. Sasa baada ya kuvushwa, Qur'ani inasema wawaadna Musa 30 laila, tulimwahidi Musa siku 30 za kuja kusema na sie, yani ili aweze kuzungumza na Allah subhanahu wa ta'ala, yamuwajibisha 30 lailatan, akae pale anafunga na akifanya ibada zingine. Hadhihi alibada ikhtarahu Allahu limukalamatihi, hii ndiyo ibada kubwa aliyoichagua Allah subhanahu wa ta'ala, ili niseme na we Musa, mimi nataka kufunga tu, ndo ninachokitaka kikubwa. Sasa Allah akasema kutiba alaikumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum, mmelazimishwa kama walivyolazimishwa wale ambao waliokuwa kabla yenu. Nabiyullahi Musa anaondoka kwa wale watu. Waqala Musa li akhihi Harun, nadhani itakuwepo katika Arafi hapo.
Wakati Musa sasa anakwenda katika appointment ya Allah subhanahu wa ta'ala, akamwambia ndugu yake Harun, ukhlufni fi qaumi, nichungie hawa watu wangu hawa, nichungie hawa. Wa aslih, lakini katika kuwachunga hakikisha unatengeneza wanapoharibu. Kwa sababu Musa kaisha wasoma mara ya kwanza wakati Firauni anakuja, taraa alfiatani qala ashabu Musa inna lamudrakun. Kasoro ya kwanza, pamoja na kwamba ile fimbo kugeuka ikameza zile nyoka za wale wachawi, wale watu bado imani ikawa haijakita. Zile pande mbili kabla hawajavuka bahari zinaonana, wale watu wakakata tamaa. Musa akawaambia msikate tamaa. Wamevuka bahari, wanafika huku upande wa pili, wanaona watu wanaabudu masanamu, wanasema na sisi tutengenezee. Na ndio ugumu wa kiongozi. Ukiwa kiongozi sehemu yoyote bwana, adhuhuri unaweza ukakutana na hili la asiri na lingine, isha lingine. Kama hauna moyo mgumu, kesho unawaachia uimamu. Sasa turudi hapa, anamwambia wa aslih, tengeneza watakapoharibu. Watu hawa wana matatizo. Lakini Musa anawaaga, anawaambia siku zangu ninazokwenda jamani ni 30, wa waadna Musa 30 laila. Tuko hapo hapo. Alitoa taarifa hii kwamba siku zangu ninazokwenda ni siku 30. Musa kavumilia pale katika Sinai, 30 imemalizika. Mufassirina wote wanasema ilikuwa ni Dhulqaada, mfungo pili. Ile wa waadna Musa 30 laila ulikuwa ni Dhulqaada, mfungo pili. Anamaliza ule mfungo pili, anaenda kuzungumza na Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa akawa anafanya yale majaribio ya sauti yake, anafanya so unajua ukifanya hivi ule mvumo wa sauti ya harufu huwa unarudi kwa mwenyewe. Hata ukila vitunguu saumu wewe fanya majaribio tu, je tawakera watu, fanya ha, weka mkono hapa kama belia. Sasa Musa alipokuwa akifanya majaribio hayo, inakuja harufu mbaya. Si unajua tena ile la khulufu famiswaimi, ule uvundo wa harufu ya mtu mwenye kufunga. Nabiyullahi Musa akakata moja ya miti inayoitwa Kharnub, moja ya miti inayoitwa Kharnub, akapiga mswaki kusafisha kabla hajazungumza na Allah subhanahu wa ta'ala. Riwaya zingine zinasema kwamba alichuma moja ya majani, majani ambayo huwa yana kanuni ya kuondoa harufu mdomoni. Riwaya ya kwanza istaka, alipiga mswaki. Riwaya nyingine alichuma moja ya majani ya kuweza kukata ile harufu yake mdomoni. Fataajaba almalaika, Musa anamaliza kutafuna au kupiga mswaki, twende na riwaya zote. Malaika wanashangaa, wanasema kunna nasma'u minhu atyaba rihi, tulikuwa tunasikia kwa huyu jamaa harufu nzuri, amekoroga wapi? Yani baada ya kupiga ule mswaki. Na ndiyo Mtume sallallahu alayhi wasallama anatuambia katika hadithi kwamba la khulufu fami saimi atyabu inda Allahi min rihil miski, harufu ya mtu aliyefunga inapendeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuliko miski. Malaika wanashangaa. Nabiyullahi Musa anafika kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu anamwambia awama alimta ya Musa, awama alimta ya Musa, khulufu fami saimi atyabu indi min rihil miski. Hivi we Musa umefanya nini? Hivi hujui kwamba harufu ya mtu aliyefunga inapendeza kwangu kuliko miski? Hapo amemaliza wa waadna Musa 30 laila, anafika kuzungumza na Allah. Mwenyezi Mungu anamwambia umekosea, hiyo harufu mimi naipenda kuliko miski. Wa atmamnaha biashri, Mungu anamwambia kaongeze 10, wewe una maana fanya mambo tu.
Zile 10 ndio ikawa asharati min Dhulhijja, 10 katika mwezi wa Dhulhijja ndizo akaongezewa Nabiyullahi Musa alayhi salam. Sasa turudi huku, kawaahidi watu siku ngapi? 30, mimi nakwenda. Lakini anafika kule Mwenyezi Mungu anambadilishia mahesabu, anamwambia ongeza zingine. Wale huku wanasubiri, imekuwa 31, 32. Si kama unavyojua bana, we hata familia yako waambie tu, jamani mimi nafuata unga, lakini ndani ya dakika 40 takuwa nimerudi. Alafu mara 50, 60, 70, 80 watafanya maarifa mengine. Sasa huyu viazi dishi limeyumba, baba yetu si mnamjua huyo. Baba yenu dishi linayumba hiyo. Sasa wale wamekaa wakaona siku zinaenda, 33, 34. Sasa Musa viazi huyo. Hapa hamna mtu, huyu ndo katuacha. Basi wakatengeneza mfumo wao mwingine wa kuabudu ndama. Kilicholeta mistake hapa baada ya Nabiyullahi Musa, nini tatizo la hawa watu kuabudu ndama? Ni baada ya zile siku 30 kumalizika, Mwenyezi Mungu anamuongeza Musa 10, wale wakaona wanacheleweshwa. Sasa hapa pia tunapata funzo, isije ikafika katika darsa shekhe anasema tunakaa kwenye hii aya moja, kwa sababu shekhe anatuchelewesha, sisi tunataka tusome tufunue, tusome tufunue. Hiyo haina faida. Kusoma kufunua alafu uelewi haina faida. Ni bora usome hapo lakini uelewe. Wa wa'adna Musa 30 laila, tulimwahidi Musa siku 30. Wa atmamnaha bi'ashrin, tukamuongezea 10. Fatamma miqatu rabbihi 40 laila, ahadi ya Mola wako au ya Mola wake ikatimia kwa siku 40. Kwa hiyo hapa tulikuwa tunataka tuonyeshe kwanza umuhimu wa ibada ya saum, kwamba ni ibada ambayo Mwenyezi Mungu aliichagua kwa Nabiyullahi Musa aifanye kabla hajasema naye. Ndio tukaambiwa kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Japo wapo wengi sana walifunga, lakini mimi nimeamua katika siku ya leo nimtaje huyu mmoja aliyefunga siku 30 kama vile sisi tunavyofunga ayama maaduda, siku zenye idadi. Lakini basi la mwisho kabla sijarudisha maiki kwa Sheikh, tataja faida nini anapata basi mtu mwenye kufunga. Kuna faidatul jismania wa faidatul ruhania. Kuna faida sasa za kiroho. Tukisema ruhania za kiroho, ina maana ni mambo ya thawabu na malipo baada ya mtu kufa, ndio tutasema faidatu ruhania. Na kuna faidatu aljismania, faida sasa za kimwili. Faida za kimwili ni kama vile Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliposema sumu tasihu. Hizi ni faida za kimwili. Katika faida za kiroho ni pale Mwenyezi Mungu aliposema katika hadithi al-Qudsi. Katika hadithi al-Qudsi Allah subhanahu wa ta'ala alisema kullu amali ibni adam lahu illa siyam fa innahu li wa ana ajzi bihi. Alisema kullu amali ibni adam lahu, mambo yote ya kiamali anayoyafanya binadamu ni yake. Mambo yote ya swala, zaka, hija anayoyafanya binadamu ni yake. Kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala aseme hivi ni vyake, lakini kwenye saumu akasema illa siyamu fa innahu li? Kwa nini kwenye saumu amesema isipokuwa saumu hii yangu? Na watu wengi wanapata tabu sana kutaka kulijua hili. Hii lahu inakusudia ista'lantu lahul ajri, nimemtangazia ninachomlipa. Alhasanatu biasharati amthaliha, Namlipa moja mara ngapi? Mara 10, ila sab'amiati dhifi, naipeleka hiyo 10 mpaka mara 700. Ndio hadithi al-Qudsi, malengo ya Allah kusema lahu, hivi vyote vyake, ina maana nimeshamtangazia na mlipa nini. Illa siyam, lakini akasema isipokuwa saumu, fa innahu li. Watu wa lugha wakasema kichombo kilichotumika ni idafatu tashrifi. Mungu anataka kuonyesha umuhimu wa hii ibada ya saumu. Ni sawa na wewe uwe una watoto 12, lakini kila unaporudi nyumbani usipomuona mwanao mmoja unauliza mwanangu yuko wapi? Sasa turudi katika faida arruhania waljismania. Tulitoka hapo. Kuna faida za thawabu na faida sasa za kimaumbile, aljismania. Tukirudi katika faida za kimaumbile tutadokoa tu kidogo. Wanawachuoni wametofautiana tofautiana katika kutaja faida za kimaumbile za saumu. Miongoni mwao wakasema as-saum tajtamiu fihi anwa'u thalathati min as-sabri. Sasa tunakwenda katika faida za kimaumbile. Funga inakusanya mambo matatu yanayomfundisha binadamu kuvumilia maumivu. Kuvumilia maumivu ni sehemu muhimu katika maisha ya binadamu. Na watu wale wa karate huwa wana maneno yao wanasema, toka jasho jingi ili uje utoke damu kidogo. Toka jasho jingi ili uje utoke damu kidogo. Usipotaka kutoka jasho jingi, tegemea utatoka damu nyingi. Kwa sababu wewe utategea yale mazoezi, halafu utaingia ulingoni utapigwa, kwa sababu ulikataa kutoka jasho. Matokeo yake umeambulia damu nyingi. Sasa funga inamfundisha binadamu vitu vikubwa vitatu ambavyo vinamuelekeza namna ya kustahamili maumivu. Tajtamiu fihi anwa'u thalathati min as-sabri, inamfundisha namna tatu kuu za uvumilivu. Namna tatu kuu za uvumilivu. Sasa ni katika faida tu aljismania, faida za kimwili. As-sabru ala ta'ati llah. Kitu cha kwanza, funga inakufundisha uvumilivu kwenye kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. As-sabru ala ta'ati llah. Ibada zote za Allah subhanahu wa ta'ala zinataka kuvumilia. Sio saumu tu, hata swala inataka uvumilie. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Mtume, wa amur ahlaka bisalati wastabir alaiha, waamrishe watu kuswali na wewe uiswali kwa kuivumilia. Hakumwambia waswaliha, alimwambia wastabir alaiha, yani uiswali na wewe tena kwa kuivumilia. Swala inataka uvumilivu. Ukiwa wewe kidogo dishi limeyumba, siku zingine utaitelekeza swala. Tazama tu katika mwezi wa Ramadhani, watu wengi wanapomaliza iftari huwa wanamlaumu sana muadhini wa Isha. Ina maisha fika hii au kakosea yule? Sasa watu wengi, na sehemu ambayo huwa analaumiwa muadhini, kachelewa kuadhini magharibi. Ndo binadamu walivyo bwana. Innal insana khuliqa halua. Idha massahu sharru jazua wa idha massahu alkhairu manua. Ndo kanuni ya binadamu. Binadamu anapopatwa na jambo la shari huwa anahisi kaonewa, na anapopatwa na kheri huwa hataki watu wengine wajue kuna kheri pale. Sasa tunarudi katika subira, inafundisha asabru ala ta'atillah, Subira juu ya kumtii Mungu, panataka subra. Kwenye kumtii Allah panataka subra. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anamwambia Abdillahi ibni Amr ibn al-As, anamwambia ya Abdallah, la takun mithla fulani kana yaqumu al-laila fataraka qiyam al-lail. Hadithi ukienda katika Riyadhatu Salihin utaikuta, anamwambia ewe Abdallah, usiwe kama fulani, kana yaqumu al-lail, huyu mtu alikuwa anasimama kuswali usiku huyu, fataraka qiyam al-lail, lakini ameacha kwa sababu hana asabru fi ibada ala ibadatillah, hana subira kwenye kumwabudu Mungu. Na Mtume sallallahu alayhi wasallama alitufunza, jamani, usikusanye mambo mengi ikafikia hatua ukawa kama mweu. Ahabul a'mali ila Allahi adwamuha wa in qalla, yani amali anayoipenda Allah subhanahu wa ta'ala ni ile ambayo imedumishwa hata kama itakuwa kidogo, dumisha hiyo. Sasa leo umeanzisha hili limekufa, kesho lile limekufa, kesho lile limekufa, mpaka mwaka mzima unamalizika, vyote umefanya nusu nusu, hujamaliza hata kimoja. Amali gani hizo? Sasa turudi katika asabru ala taatillah, ala ibadatillah. Funga inakufundisha uwe na subra kwenye kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu leo unaweza ukawa unamiliki 500,000, lakini funga imekuzuia kununua maji ya 500. Ya 500 tu yako kwenye friji, funga imekudhibiti. Leo unaweza ukawa na wake wanne ambao ulikuwa unatabawa haithu tasha, unakwenda unapotaka, lakini funga wale wote unawaangalia, min tulu'i alfajiri ila ghurubi shamsi. Hata kama mvua na mawingu yamekuja, funga inakudhibiti, inakuongoza kuna kitu kingine usikifanye wewe. Namna ya kwanza. Namna ya pili inakufundisha asabru amma asiyatillah, subira ya kuyakimbia maasi, ya kumuasi Allah. Asabru amma asiyatillah. Sasa hizo ni faidatul jismania, faida za kimwili. Unafundishwa kustahamili kupitia saumu, kwa sababu hii dunia tunayokwenda nayo shekhe, mamluata al-ahzani, imejazwa mambo ya huzuni. Shekhe, fanya tathmini katika maisha yako. Kama umefurahi katika mwaka mzima, halafu asitokee mtu wa kuiharibu furaha yako, labda siku moja ukifurahi asubuhi, mchana atakuja mtu kukuharibia siku, yaani makusudi tu, from nowhere anaharibu siku yako. Ad-dunya mamlua al-ahzani, hii ndiyo dunia imejaa huzuni. Sasa saumu inakufundisha asabru amma asiyatillah, kuyakimbia maasi. Jambo la mwisho ili nirudi kwa shekhe, funga inakufundisha asabru ala aqdari llahi almu'lima, ni kufanya subra. Asabru ala aqdari llah ni kufanya subira juu ya kadari za Mungu almu'lima, zinazoumiza. Asabru ala aqdari llahi almu'lima ni kufanya subra juu ya kadari za Allah zenye kuumiza. Tukisema kadari, tutasema maana yake ni kipimo. Kadari huwa ni kipimo. Tupate faida kidogo, kwa sababu watu wa lugha ya Kiarabu ukifanya mabadiliko kidogo katika fatha au kisra au sikne, na maana pia wakati mwingine inaweza ikabadilika. Tukitazama katika surati Al-Qadri, kule haijawekewa fatha, kule ni maskun, ina sikne. Inna anzalnahu fi lailatil qadr, ina sikne dali ya kule. Ya kule tukiwekea sikne inakuwa cheo. Tukisema kadari hapa inakuwa ni nini? Ni kipimo.
Tukisema kadri ina maana ni cheo, na ukifanya dhamu kwenye kafu mwanzo ukaweka tau alama taanithi mwisho, tau marbutu wanaita, inakuwa ni qudra, maana yake uwezo. Qadari, qadri, qudra. Sasa turudi katika subra ya namna ya tatu, asabru ala aqdari, yani kufanya uvumilivu kwenye mipango Allah ya Mungu almuulima, inayomuumiza binadamu. Mipango inaumiza, ipo mingi mingi sana. Tukiyasoma maneno ya Mama Fatuma kuijua mipango ya Mungu, yeye baada ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kufariki, kuna maneno alisema mbele ya kaburi la baba yake, anasema amsa bikhaddi lidumu'i rusumun asifan alayka wa fil fuadi kalumu wasabru yahsunu fil mawatini kulliha illa alayka fa innahu ma'dumu la ataba fi huzni ilayka law annani kana albuka'u limuqlati yadumu. Aqdari llahi almu'lima. Anasema amsa bikhaddi, kumekuwa kwenye vitefute vyangu, lidumui, kwa machozi yanayonitoka, rusumu, inatengeneza rasmi, michirizi, michoro, kila dakika mimi nalia. Asifan alaika, naumia kwa sababu ya wewe baba yangu. Ndiyo akdari llahi almu'lima, kudra za Mungu zinazoumiza. Asifan alaika, naumia kwa ajili ya wewe Mtume Muhammad. Wa fil fuadi kalumu, na katika moyo wangu kuna jeraha kubwa mno. Sasa namna ya tatu ya saumu inakufundisha akdari llahi almu'lima, uende ukapambane na mipango ya Mungu inayomuumiza binadamu.